Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Taarifa zetu kama kawaida tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla, ambapo hali ya usalama huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yaendelea kudhorota kulingana na vita inayoendelea kati ya waasi wa M23 Twirwaneho wanaoendelea kupigana na jeshi la taifa FARDC pamoja na Wazalendo. Naam, bila kuponda muda, taarifa zetu leo hii ni tarehe 23 mwezi ni April, mwaka ni wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huku Goma ama Kinshasa, ambapo kuna Societe Civile ODEP imetangaza kuwa Rais Felix Antoine Tshisekedi haraka bila kungoja ni lazima aweze kuongea na Rais mustahafu Bwana Joseph Kabila Kabange, waweze kukaa wapate suluhu moja ya nchi kabla nchi iwekwe kwenye hatarini. Haya yote yanakuja baada ya vyombo vya habari na watu wengi kutangaza kuwa Rais mustahafu Bwana Joseph Kabila Kabange aliyeiongoza Kongo kwa muda wa miaka 18 na baada akamwachia mwenzake Felix Antoine Tshisekedi, lakini kwa siku mingi ama miaka kadhaa alikuwa amekuwa nje ya nchi. Vyombo vya habari vingi na mahabari ambayo ya siri yalikuwa yametangaza kwamba Kabila huyu Kabange ameweza kurudi na kuwa hapa mjini Goma. Ikumbukwe ya kwamba mjini Goma umetekwa na waasi wa AFC M23, jambo ambalo limeleta wasiwasi mwingi kwa raia hata wanasiasa wengi, ambapo wamesema huenda Rais mustahafu Kabila Kabange Joseph amejiunga na kundi hili la AFC linaloongozwa na Corneille Nangaa aliyekuwa mwenyekiti cha uchaguzi nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jambo ambalo limeshangaza wengi na wananchi wa Kongo wengi kusema hakuna mahali pengine iliwahi kuwa ama kuripotiwa kuwa aliyekuwa rais ambaye ameiongoza nchi kwa muhula kwa muda wa miaka 18 na aliyekuwa mwenyekiti cha uchaguzi nchini wawe rebel waanze kupiganisha serikali. Ndiyo imesababisha Societe Civile ODEP kuwa sema ya kwamba lazima Rais Felix Antoine aweze kukaa pamoja na Kabila waweze kuongea. Lakini upande wa PPRD wameweza kutangaza kuwa ya kwamba PPRD, kumbuke ya kwamba ni chama cha Rais Kabila Kabange Joseph, kimetangaza kuwa habari zisemavyo ya kwamba Rais Joseph Kabila Kabange amewasili Goma, wametupilia habari hizo wakisema hiyo ni uongo.
Lakini habari za ukweli tunazo ni ya kwamba Kabila Kabange amewasili Goma. Huenda anaweza toka arudi kwenye alikuwa, lakini kufika Goma habari zinahakikisha kwamba alifika Goma. Na ikumbuke ya kwamba akifika hapa Goma yeye alikuwa askari ama ni askari, si amekuja kwa amani. Wengi hujiuliza mbona akaje Goma kuliko aende maeneo mengine ambao yanadhibitiwa na serikali ya Kinshasa. Tukiwa hapo kwa hiyo habari, inaonekana ya kwamba Kongo, dalili zinaonyesha ya kwamba mambo huenda yataendelea kuwa mabaya na mapambano yataendelea kama vile ilikuwa imeombwa na serikali ya Marekani, kwa kuwa Rais Felix Antoine Tshisekedi aweze kukaa na kuongea na AFC na kuomba Qatar kuwa mpatanishi katika maongezi haya. Habari zinasema ya kwamba upande zote mbili ambazo zilikuwa huko Qatar Doha hawajaelewana hata jambo moja, ambapo wameweza kurudi bila kusaini mkataba wowote pande hizo zote mbili. Hii inaleta wasiwasi mwingi kwa kuwa huenda mapambano yatakuwa makali sana. Kwa sasa hivi tunaweza kungojea kusikiza jeshi la M23 likirudishwa nyuma na kufukuzwa kabisa, wala tusikize wakisonga mbele wakiimba tombe tombe. Haya ndiyo dalili zinaonyesha. Ikumbukwe ya kwamba jeshi la M23 lilikuwa limetolewa huko Walikale kwa mkataba wa kungojea waongee huko Doha, lakini habari zimesema hata mapambano yameanza kuibuka tena karibu na Walikale kwenye mpaka wa Masisi na Walikale huko maeneo ya Kibati. Tukiwa huko pia mapambano mengi yanaripotiwa Masisi imeweza kuwa kali, mapambano makali yanaendelea kuripotiwa maeneo hayo ya Masisi. Hali hivyo ndivyo ilivyo Kibati, mapambano yameweza kuripotiwa karibu na mji wa Walikale. Karibu na mji wa Walikale. Hali hivyo ndivyo ilivyo. Upande mwingine tukirudi Goma, kumeweza kuripotiwa usalama. Pia tukielekea huko Sud Kivu, kumeweza kuripotiwa usalama mjini Bukavu, Nyangezi, baada ya vita ama mapambano makali ya jana, ambapo wazalendo walipigana vikali na kundi la M23 Bare Twirwaneho AFC. Kwa hivi sasa kumeweza kuripotiwa utulivu kiasi. Hakujajulikana ni kipi kinachoandaliwa baada ya mashambulizi haya. Na haya ndiyo tulikuwa tumekuandalia leo hii asubuhi, lakini tukikuambia usiende mbali, tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sisi kama kawaida ni Congo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuko hapa kwa niaba yako asubuhi, mchana, jioni, hata usiku. Kwa hivyo kile ninachokuomba ni kujiunga na chaneli hii, chaneli yako yetu sisi wote kwa ujumla. Kujiunga ni rahisi, unabonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kushukuru kwa kuwa umetutega masikio, asante sana, na tunakutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya, na tukiombea nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani ya kudumu tele. Asante sana, shukrani.